Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Isupu TV, amjambo na karibu tena kwa kufuata kipindi chetu cha siku ya leo. Na siku ya leo tulitembelea ndani ya kiwanda cha sukari cha Sucrerie du Kivu, na shabaha ambayo imetuleta siku ya leo tulikuja kufuata kwa watumishi ambao wako wanafanya formation, na shabaha ya mkutano utaiona katika kipindi. Karibu basi.
Sawa, nikutafuta kuuliza tu ya par exemple ku niveau ya bwela chaudière alikuwa na fungula ya mfuniko, ile moto katoka ikampiga pale pale, akaangukia swati tu tumbu. Kila mtu anafika ku chaudière nayo pale kuko vumbi ya kutosha. Sawa, uliasema tusimfanye hata kitu, tumwache vile vile.
Quantième degré, troisième degré.
Troisième degré. Sawa. Alianguka muvumbi. Ile vumbi na inamuyana mimi iko ku troisième degré. Nilikuwa napenda utupatie mwangaza pale.
Par rapport à troisième degré, tulisema gravité na dépendre na kuko ma critère, tulitia ma critère de gravité, notamment âge, surface, surtout surface na profondeur, règle de neuf de Wallace. Est-ce que alilungula mwili yote? Inaweza kuwa troisième degré ya mwili yote na ni troisième degré ya surface moya tu hivi. Est-ce que kama ni troisième degré ya surface moya, soit gisu lisema anafungula na naingia chaleur inampiga soit kifua, tuna évaluer étendue wesa vile mtu wa first aid on évalue étendue, est-ce que ni ile 18% yote? Sawa, 18% kuko mavumbi pale. Je pense sasa alianguka kifukutu ilimpigia huku kunini akaangukia mgongo. Comme tunaenda na gisi tunabambia vous n'êtes pas capable ya kusoigner troisième degré, muko na malinge stérile, bamposha disponibiliser malinge stérile, munamfunika, munafanya alerte, munamfunika, tunafanya alerte. Njo utamwacha pale na uko na malinge ziko stérile. Ikikuwa tena linge yeko buchafu buchafu, c'est ça le grand problème, itafanya infection pale.
Na siku ya leo tuko kwenye kiwanda cha sukari ya Sucrerie du Kivu, tuko na daktari ambaye alikuwa anahusika na hii formation ambayo tulifanya kwa siku ya leo, na ningependa kwanza mwenyewe kwanza aende kujitambulisha kwa majina. Jambo daktari.
Jambo.
Kwa majina naitwa nani baba?
Naitwa Dr. Mukome Espoir.
Daktari Mukome Espoir, na ningependa tuambie kwanza shabaha ya hii formation ambayo mko mnaifanya kwa hii siku.
Shabaha ya hii formation ambayo tunafanya hii siku ni kutafuta kuweka kwenye kiwanda chetu cha sukari équipe moja au timu moja ambayo itakuwa inahusika na kufanya ile matibabu za kwanza wakati mtu anakwenda kuumia, ile tunaitaga le premier secours. Njo shabaha ili tuweze, kwa sababu sheria ya nchi inaruhusu ile kwenye kila kiwanda ambayo kiwa na wafanyakazi zaidi ya 10 ya 20 waweze kuwa na ile kundi ya watu ambao wataenda kusaidia wengine ile muda ambao wanapatwa na shida kwenye makazi.
Na kufanza hii formation mulienda na munafaa caractère ya batu sa vile banani na njo mulinda munakamata kwa kufanya formation?
Tulikamata watu mkila département, yani mkila service ya kampuni, na tuliangalia sana sana wale ambao wana ile wamekwisha kuwa deja na ile elimu ya juu ili waweze kuelewa ile mafunzo tunaenda kuwapatia, na tumewafunza watu 20 wote kwenye kiwanda yote ya sukari, yani kutoka kwenye kilimo, kwenye izine yenyewe ya kiwanda ya sukari, kwenye civil wala wanahusika na ujenzi, kwenye garage ambao wanahusika na kutengeneza vitu, na kwenye ambao wanatumia kwenye umeme, kwa sababu kule kote kunatokea zile shida.
Na tulishasikia mformation kama mnasema ifo mulisema kuéviter kubatu ya épilepsie kutumika sa vile mwili mafasi ya chaudière vile. Asa na batu kama vile bale koma mtabasave kama yuko nele bugonjwa pour que asiende kule sa vile kule kuchaudière kama mule mwezile ndani?
Ndio sheria ya nchi inasema mbele mfanyakazi aingie aorozeshwe kwenye kazi, inaomba apite kwenye ile check up contrôle médical, yani tunaita Maaptitude za kazi. Ile wakati anapita hapo kwenye hospitali ndio utaenda kumpima, tunamgundua ili tujue kama ana ile ugonjwa wa kifafa, na tutagundua kama ile ugonjwa wa kifafa hawezi akafanya kazi kule, kwa sababu ikishamshtukia na hapo ataweza kaangukia kwenye ile moto au kwenye ile chungu ya moto na naenda kuungua na inaletea kampuni madhara.
Na lingine ambalo limesikia mle mformation mlisema aseme kama mtu analongola na courant il faut kwanza basignale kule ku kama ni kule kuni ku groupe bakati kwanza groupe asa. Kwa mfano kama ni groupe kwa mfano iko mbali sasa vile banaweza kwanza fanza kwa ule mtu mwenye ashalongola na courant.
Kawaida kama mtu kure inamkamata wakwaya kumsaidia hawezi kumgusa. Unapaswa kwanza ukahakikisha kwamba ile singa ya moto ambayo ilimkamata hamna tena ndani moto. Hata kama group itakuwa iko mbali, kuko namba ya simu, mnapasha wakaleta wanaita kule, banawaambia bwana, huku kuna mtu ambaye ameshikwa na moto, mkate moto huku ili tuweze ya kumsaidia. Na hapo ndio mtaweza mkamgusa, kwa sababu kishamgusa na bado hujakata ile singa ya moto, na wewe unaenda kumgusa na wewe utaguswa na nyinyi wote mnakufa.
Sa docteur, na swali langu la mwisho ambalo ningependa kuuliza juu ya nini formation itu tu ndio mulifanya zamani mkuwa mnaifanya?
Kuhusu hiyo swali lako, kama nitarudia nyuma kidogo, sheria ya nchi inasema kama kila kiwanda ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 20 inapashwa kuweka en place service medicale, yani inapashwa kusaidia wale wafanyakazi wapate matibabu, wakuwe haraka na matibabu, nafasi ya karibu na matibabu. Na ndani yao ya ile mission ya ile service medical ni kuweka kwenye kiwanda ya ile service ambayo itahusika na ile matunzo ya kwanza wakati watu wanapatikana na maaccident, ndio tunasema le premier soin. Kama mtu analumia, inaomba wafanyie ile matunzo ya kwanza. Ndio kwanza ile ilikuwa kisa ya kwanza, na ya pili ni kujikamilisha na ile sheria ya nchi nasema nini. Na hapo nyuma unaona mambo ya suki ilikuwa ingali, kulikuwa ingali matatizo, tukaona hatuwezi tukaanza kwa sababu kwenda wanatafuta kuheshimia sheria ya nchi nasema nini na kusaidia wafanyakazi wakuwe karibu na ile matunzo. Na kwa gisi hapa kesho kutaenda kufanyikana kusaga sukari na hizo makampani ambazo zimetokea nyuma, kuna watu wengi ambao wamekuwa wamepata matibabu kwenye kazi madhara, wameumia, na wengi kuna ambao wamefikia kwenye hali mbaya ya kuumia. Lakini kama kuna kweli timu ambayo inahusika na ile matunzo ya kwanza kwenye ile nafasi ambayo mtu amelumilia, inasaidia sana kusaidia mtu asifike kwenye hali mbaya sana. Ndio kwa maana ili tusaidie kwenye hii kampani ambayo itaanza hii kusaga sukari itakuya kukue kushakuwa hiyo watu ambao watahusika na ile kazi, itaenda kusaidia wafanyakazi na itasaidia mwenye kiwanda ili ya kuprevenir makonsekansi ambazo zitaweza zikafika kwenye mahakamani.
Asante docteur.
Asante.
Na hapa tuko na participant ambao walikuwa na participer mwa hii formation ya siku ya leo, na tuko na papa hapa na ataenda kwanza kujitambulisha kwa majina. Jambo papa.
Jambo mama, mie naitwa kwa jina la Muyengo Musombwa Kennedy, participant mu formation ya First Aider.
Asante sana papa, na tuko na mwingine dada hapa anatenda kujitambulisha kwa majina. Jambo dada.
Jambo dada, mi ni Subira Bahati Priska, participant wa First Aider.
Na niko na swali ambayo ningependa kuuliza, nitaanzia kwanza kwa papa Kennedy. Nilipenda kwanza utupatie ni nini ambayo importance gani ambayo uliona mwa hii formation?
Ndiyo, hii formation ina importance mingi sana, lakini tutasema ile yenye ya kwanza, tutasema mwa hii formation inatupatia ujuzi gisi ya kusaidia mtu mwenye anapata msiba ndani ya kampuni, soit inaweza kuwa ku chaudière ngambo yote ile, soit kumashamba, soit ndani ya usine. Na ile formation yenye tulipata, kama mtu anapata accident fulani, ikuwe ameungua, ikuwe ameumia, ikuwe sijui accident, n'importe quel accident, sisi kosoa vile ba first aider tuko tayari kwa kuappliquer ile mafunzo yenye balitufunza na kwa kumsaidia kwa kuchunga gisi tutaita ambulance wala tunaita watu wa hospitali pia kumutwala.
Asante sana papa Kennedy, na nitanipenda kumuuliza dada naye sasa utuambie mafaa gani ambayo umeona mwa hii formation ya siku ya leo.
Oui, mu formation yenye tunapata iko très nécessaire parce que inatupermettre kujua comment prévenir kumutu mwenye alilungula ni accident, alijikata soit avant kufa appel ku bato ya secours hôpital, on aura déjà moyen ya ku protéger ule mutu pourvu que kama alijikata damu zisiendelee kuvuja sana, paske zikivuja atapoteza connaissance, anaweza parvenir même kukufa. Mais à cause ya hii formation tunafanya inatupatia déjà connaissance ya kujua koma gisi tunaweza prévenir kwa ile. Merci.
Asante. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, na hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa na mtangazaji wako Natasha Mshigu na nyuma ya kamera ilikuwa ni Arte Pro. Natumaini mmeshafuata mengi ambayo yamezungumziwa na daktari ambaye alikuwa anasimamia formation ya siku ya leo na waparticipa ambao walikuwa mformation. Natumaini mmeshasikia mengi. Tunakuomba usikose kusubscribe na kucomment kwa namba zetu za hapo chini. Asante, tutaenda tena katika vipindi vingine. Kwaherini.